Leo ni Jumapili ya Januari 13. Karibu sana, ni siku ya gazeti la Sunday News, lakini pia gazeti la HabariLeo Jumapili. Tayari zimeandikwa taarifa nyingi sana ambazo kimsingi unapaswa kuzifahamu. Mimi hapa nitakusomea vichwa vya habari katika magazeti hayo, ambazo habari ambazo zimepewa kipaumbele na magazeti hayo kwa siku ya leo. Lakini kama kawaida yetu pia tunaendeleza lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Pengine nikusomea msamiati wa leo ambapo ni neno kiduto. Kiduto maana yake ni uvimbe unaojitokeza katika ngozi ya kiumbe au magome na majani ya mmea. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Nianze na ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo Jumapili. Habari kubwa leo ni ya mapato ya paa Zanzibar. Lakini pia Shein ahimiza uzalendo kulinda muungano, ipo hapo kwenye ukurasa wa mbele leo, kichwa cha habari cha namna hiyo. Biteko awabana watendaji wizara ya madini. Lakini pia Tanzania yageukia soko la utalii Uholanzi. Ni kwenye ukurasa wa mbele leo kuna vichwa hivyo vya habari na kama ambavyo vinaonekana kwenye ukurasa wa mbele. Kwenye upande wa michezo leo habari kubwa ni Simba hii ni noma ya mgalagaza Mwarabu 3-0 kwenye ukurasa wa mbele leo, na habari hiyo imetawala kwa kubwa sana. Lakini Fabregas ajiunga rasmi na Monaco. Habari nyingine ni Raquel ahojiwa na polisi kwenye ukurasa wa michezo. Vichwa vya habari hivyo leo vimeandikwa. Ukipata nakala yako basi uweze kufuatilia kwa kina kabisa yale ambayo yameandikwa na gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Kwenye upande wa gazeti la Sunday News leo habari kubwa imeandikwa Dr. Shein aeleza mafanikio ya miaka 55 ya mapinduzi. Lakini pia serikali sasa yaelekeza nguvu katika usafiri na usafirishaji wa majini kwenye ukurasa wa mbele kuna kichwa cha habari hicho leo. Lakini kesi inayomkabili kijana anayedaiwa kuiba shilingi milioni 7 kwa dakika yachukua sura mpya. Haya, yamechukua sura gani? Basi imeandikwa humu leo na gazeti la Sunday News. Nigeukia upande wa michezo kwenye gazeti hili leo. Kwenye upande wa michezo habari kubwa ni Simba yaanza vyema hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Lakini Azam Simba fainali Mapinduzi Cup, kombe la Mapinduzi hilo hii leo. Lakini Dr. Shein awahakikishia Wazanzibari serikali itaendelea kukuza michezo. Imeandikwa hivyo kwenye ukurasa wa michezo leo na gazeti hili la Sunday News. Hivyo ni vichwa vya habari kwa ufupi sana ambavyo vimejitokeza kwenye ukurasa wa mbele pamoja na kurasa za nyuma za magazeti, gazeti la HabariLeo pamoja na gazeti la Sunday News hii leo. Mimi naitwa Brown Jonas ndiye ambaye nimekusomea kwa ufupi sana vichwa vya habari kwa siku ya leo. Sina la ziada zaidi ya kukutakia siku njema.